Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tumshangilie Mungu yule ambaye amezaliwa kati yetu. Heri ni nyote kwa sikukuu ya Krismasi. Leo sisi tumeingia katika sherehe yenyewe ya Krismasi. Ni bila shaka sisi sote tunajua kwamba Yesu amezaliwa, na sisi tunaendelea kusherehekea hiyo sherehe yake ya Yesu. Lakini mara nyingi inawezekana sisi tusitambue kwamba inamaanisha nini kwa mimi na wewe. Kwa hiyo leo kanisa lenyewe linatutafakarisha sisi kwamba Krismasi ni nini kwa wewe na Krismasi ni nini kwa mimi. Yesu ni nani kwa wewe na Yesu ni nani kwa mimi? Muulize yule anayekaa karibu na wewe, Yesu ni nani kwa wewe? Angalia uso wake, mwambie, umuulize, Yesu ni nani kwa wewe? Sasa mnaona kwamba ulipoangalia uso wake, je, anapendeza? Angalia tena uso wake, kweli yule ambaye anakaa karibu na wewe, je, anapendeza? Mwambie wewe unapendeza. Ndio kila mmoja sisi tumekuja, sisi tukiwa tunapendeza mbele ya Mungu na mbele ya binadamu. Na sisi tunasherehekea hiyo Krismasi yenyewe. Na sisi tunaposherehekea hiyo Krismasi yenyewe, tumesikia kwamba Yesu alikuwa neno la Mungu. Sisi tunaona kwamba Yesu alikuwa neno la Mungu inamaanisha nini kwa mimi? Sisi tunajua kwamba Mungu alituumba kwa neno lake. Mungu alituumba kwa neno lake. Ikiwa kama hivi wewe umeumbwa na neno la nani? La Mungu. Kama wewe umeumbwa na neno la Mungu, ndiyo sasa lile neno limo ndani yako. Inamaanisha kwamba neno la Mungu ni nani? Neno la Mungu ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe ndio neno la Mungu. Sasa hata sisi tukiangalia katika sisi tunaishi pamoja na wenzetu dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali, si ndivyo? Na katika maandiko ya Qur'an sisi tukiangalia tunaweza kuona kwamba kuna neno limeandikwa, kuna rohatullah na kuna kalimatullah. Kalimatullah ndiyo neno la Mungu. Inamaanisha kwamba kila mmoja anatambua kwamba Mungu alitumia neno lake kwa kuumba mbingu na dunia. Ikiwa lile neno lenyewe ndiye Yesu, inamaanisha kwamba Mungu amemtumia Yesu atuumbe sisi. Inamaanisha kwamba kila mmoja wewe una neno, lile neno liwe la Mungu. Mwambie anayekaa karibu na wewe, neno lako liwe la Mungu. Neno lako liwe la Mungu. Ndio ndugu zangu, sisi tunaona kwamba wengi wa sisi tunatumia maneno yetu. Niwaulize, je, maneno yenu ni ya Mungu? Hapo ndio sasa mnaanza kujiuliza, si ndivyo? Maneno sisi tunayotumia ya kashfa, maneno sisi tunayotumia ya mbali mbali ya kila siku, je, kweli kweli maneno ya Mungu? Hapana. Lakini sisi tumeona kwamba Mungu ametuumba ili sisi tunene neno lake.
Kama Yesu ameteremka hapa dunia hii, anataka kutufundisha sisi kwamba sisi tumeumbwa na neno lake. Kwa hiyo maneno wewe uliyotoa liwe la baraka kwa mwenzako. Kama sisi tunaongea maneno siyo ya baraka, tuseme tujue kwamba hilo silo neno la Mungu. Kwa hiyo kila mmoja sisi tumepaswa kuongea neno la Mungu ambalo lenyewe ndio inatakiwa liwe la baraka. Mwambie aliyekaa karibu na wewe kwamba umebarikiwa na neno la Mungu na uwe na baraka. Leo nyinyi mtakapofika huko nyumbani, mwambie baba au mwambie mama au mwambie mke au mwambie mume au mwambie watoto, wewe ubarikiwe na Mungu. Na nyinyi mkiwa mkisema kwamba wewe ubarikiwe na Mungu, ndipo wewe utaona kwamba neno la Mungu linateremka juu yake. Kwa kila mmoja leo sisi tutambue kwamba neno la Mungu wewe una uwezo wa kuteremsha neno la Mungu kwa sababu Mungu amekuumba kwa neno lake, ndiye Yesu mwenyewe aliyezaliwa hapa pangweni. Tumpigie makofi sana kwa Mungu. Tena sisi tunaona kwamba Mungu ametuumba neno lake, na neno lake ndiye Yesu Kristo mwenyewe. Tena sisi tunaona kwamba Yesu ni mwanga. Yalikuwa nuru, aliangaza mbele ya watu, lakini wengine hawakumtambua. Na sisi tunaona kwamba Yesu alikuwa nuru au mwanga, na sisi sote tumepokea ile nuru. Kila mmoja sisi tuna nuru au mwanga. Na sisi tunakumbuka kwamba wakati wa ubatizo, padri baada ya ubatizo anakupatia mwanga, anasema pokea mwanga wa Kristo. Inamaanisha kwamba mpokee Yesu mwenyewe. Yesu ameshaanza kuwaka ndani ya kila moja. Inamaanisha wewe una mwanga mwenyewe. Kwa sasa mwambie aliyekaa karibu na wewe kwamba wewe una mwanga, wewe una nuru. Sasa sisi tunaweza kuona kwamba ile nuru sisi tuliyokuwa nayo imepotea njiani. Tunajua kwamba sisi sote sasa hivi hata sisi tulikuwa tuna shida ya umeme leo, si ndivyo? Na sasa hivi sisi tunafurahia na umeme. Lakini kabla ya kuwa na umeme sisi tulikuwa na nini? Tulikuwa tunapataje mwanga? Hakuna jinsi yoyote, njia yoyote ya kupata mwanga kabla ya kupata umeme. Tulikuwa tunatumia taa za mafuta, si ndio? Tulikuwa tunatumia taa za mafuta. Na katika hiyo taa za mafuta sisi tukiwaka na upepo ukipiga inazimika. Lakini sisi tunatumiaga mbio mbalimbali ili taa zisizimike. Tulikuwa tunawekanga chemni, si ndio? Ili taa zisizimike. Lakini sasa sisi tulienda dukani, tumenunua ile chemni hiyo kioo, tumeweka kwenye taa. Taa imeanza kuwaka na sisi tunapata mwanga vizuri. Siku ya pili unaona kwamba mwanga umepungua kidogo. Siku ya tatu mwanga umepungua kidogo. Siku ya nne, wiki moja, wiki mbili, mwanga umepungua kidogo. Sababu ni nini? Sababu sio mafuta yameisha, sababu moshi umeziba, moshi umeshika kwenye kioo na wewe hujasafisha, ndio mwanga hautoki. Lakini mwanga upo ule ule, mwanga ule ule upo, lakini wewe huoni kwamba mwanga unatoka nje. Sababu ni nini? Kioo hakijasafishwa. Tunaona kwamba ule mwanga wewe uliopokea wakati wa ubatizo upo ndani yenu na umo ndani ya kila moja, na mwanga ule unawaka, unaendelea kuwaka, maana Yesu yumo ndani yako. Leo sisi tunaposherehekea hiyo Krismasi tunasema kwamba Yesu amezaliwa hapa, lakini Yesu tayari ameshazaliwa ndani yako. Wakati wa ubatizo Yesu amezaliwa ndani yako na mwanga ule umo ndani yako. Lakini mara nyingi sisi hatutambui kwa sababu sisi tumefunika au kile kioo chetu sisi tumepakwa na ile Moshi, ndio sasa tunaona kwamba imechafuka na malimwengu au mambo ya kidunia, dhambi mbalimbali, matendo mbalimbali machafu. Ndipo sisi tunaona kwamba ule mwanga ambao uliomo ndani yetu hautoki nje. Kama wewe una taa nzuri lakini na inawaka, lakini kama hauwezi kukuongoza wewe, je, utaendelea kutumia? Huwezi kuendelea kutumia. Kwa sasa sisi tunaona kwamba una mwanga ndani yako, ule mwanga umepaswa kuwasha ukiwa umefanya utakaso wa kutosha katika chombo chako. Mwambie anayekaa karibu na wewe, una mwanga. Una mwanga. Sasa ni wengine inawezekana kwamba jana walikuwa wanakesha sana, kwa sasa bado macho yao hayajafungua vizuri. Piga kwenye bega lake anayekaa karibu na wewe, mwambie kwamba wewe una mwanga. Una mwanga. Ehe, sasa ndio sisi tunaona kwamba ule wengine akina baba wako wagumu wanaona kwamba hakuna mahali. Pige tu kidogo kwenye bega lake yule ambaye anayekaa karibu na wewe. Si sasa ni sisi zote ni marafiki wa Mungu, si ndivyo? Lakini usimuumize. Sisi zote tunatambua kwamba Yesu yumo ndani ya kila moja. Sisi tuchochee tu ile mwanga na sisi tusafishe kile kioo chetu, ndipo sisi tutakuwa nuru kwa wengine. Nuru kwa wengine. Unaweza kumuongoza mwingine, unaweza kuongoza wengine ukiwa uko tayari kwa kujitakasa mwenyewe. Wewe ukitakasa ndipo yule Yesu ambaye aliyomo ndani yako ataonekana kwa mwingine. Wewe baba utakuwa kiongozi kwa watoto wako na mke wako na watoto wako. Wewe watoto utakuwa kiongozi kwa mwingine, unaweza kuwaongoza wengine. Ndipo sisi tunaweza kuona kwamba ule mwanga utatoka nje kwa kila moja. Tena sisi tunaona kwamba yeye amefanya mtu. Yesu amefanya mtu. Yesu amefanya mtu, amechukua mwili wetu, lakini yeye anaonekana kati yetu. Na wewe unaweza kumtambua yule mtu Yesu ambaye ni karibu na wewe. Angalia uso wa yule ambaye anayependeza sana. Angalia uso wake yule anayekaa karibu na wewe. Naona kwamba huyu anapendeza, si ndivyo? Yesu ndiye yule anayekaa karibu na wewe. Mwambie kwamba wewe ni Mungu mwenyewe. Ndio sasa yule Yesu yumo ndani yake. Yule Yesu yumo ndani ya kila mmoja anayekaa karibu na wewe. Wengine wanakaa tu kwa serious kama hivi. Sasa mpe kidogo tabasamu uso wake ili yule Yesu atoke nje. Yesu yumo ndani yako. Usiwe unamficha yule Yesu ndani yako. Yesu yumo ndani yako na ile mwanga umo ndani yako, na yeye anataka kutoka nje, lakini kwa ugumu wa moyo wako ndio sasa mnamficha ndani yako. Lakini sasa mgeukie kwa mwenzako anayekaa karibu na wewe, na alafu mwambie kwamba Yesu yumo ndani yako. Kama Yesu amekaa hapa, sisi sote tuweze kumpokea yeye. Ndugu zangu, sisi tujue kwamba Yesu yule ambaye anazaliwa, anazaliwa kila siku hapa altareni. Anazaliwa kila siku hapa altareni ili yeye aweze kuingia ndani mwako, ili wewe pia ubadilike uwe Mungu mbele. Wewe unapotoka hapa kanisani, unapoenda huko nyumbani, unapomkuta mume wako, inawezekana hujaongea naye miaka, angalia uso wake, mwambie kwamba ubarikiwe, wewe ni mwana wa Mungu. Utaona kwamba vile familia inabadilika, maisha yanabadilika, utasherehekea Krismasi yenyewe. Kama inawezekana ulikuwa na kijana ambaye hataki kuheshimu, nenda mwambie, msalimie, wewe ni mwana wa Mungu, ubarikiwe sana. Utaona kwamba yule kijana anapata baraka, anabadilika. Kama unaona kwamba kuna jirani hataki kuongea na wewe, Krismasi hii iwe sababu, chukua chochote mkononi, nenda kwake, mzawadie, mwambie wewe ubarikiwe, wewe ni mwana wa Mungu. Mtaona baraka katika familia, mtaona kwamba mambo yanabadilika. Ndugu zangu, Krismasi iwe ya baraka, si kwa wewe tu, kwa mwenzako. Lazima Yesu ndani yako, wewe uweze kwa mwanga wewe unayowaka, ukiwa umeondoa maisha yako ya zamani ya uchafu, utawaka, utawaongoza wengine. Ndipo neno linalotoka kutoka midomo yako litakuwa kweli kweli la baraka. Upendo ule, kuwa na Mungu, kuwa pamoja na Mungu ndio utasababisha familia ikue, na sisi tutakuwa na baraka tele katika familia yetu na maisha yetu. Krismasi lazima ilete umoja kati yetu na ilete ituongoze ili sisi pia tuweze kuwaongoza wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tusimame tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja.